Hadi sina courage, hebu soma hiyo message tu, hebu soma tu uone.
Hello dear. You're so sweet in bed. Bro.
Hey, babe.
Ah, cheki bana, we cheki.
Bro, ngoja. Eh bwana fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL, na kama kawaida leo tunaenda kufanya ile show yetu ya Couple Loyalty Test. Leo niko katika mtaa ya Imara Daima Estates bazee. Leo nadai nisikize kama wasee wanapendana ama ni kudanganyana. Anyway, let's go. Yo bro, semaje?
Yo, kofiti.
Okay, mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Na unajulikanaje bro?
Mi najulikana kwa streets kama Young Millionaire.
Unajulikana kama Young Millionaire bro.
Kabisa.
Like wewe ni mtu wa madola vibaya sana.
Si sana.
Na hilo jina wa Young Millionaire limetoka wapi bro?
Ni nickname kutoka high school tu.
Ni nickname.
Nilikuwa natesa.
Ulikuwa unatesa vibaya sana.
Eh,
Like mwanadada unajulikanaje?
Naitwa Shani.
Naitwa Shani.
Eh, asante.
Nakwambia wewe ni mrembo walai. Umetesa kutesa.
Asante.
Lakini nikuulize bro, wewe ni sister yako ama wewe ni mama?
kazi ni mama. Kabisa.
Ni ukweli ama jamaa anakuwekelea chini ya maji?
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Mm.
Eh bro, nakwambia ule angukia mali safi bro.
Hata mimi mwenyewe ni mali safi.
Ni mali safi. Eh, lakini sijakusifu bro mazee.
Eh.
Eh?
Niko tu sawa.
Uko tu sawa.
Inaeleweka, wewe ni boy mwenzangu.
Okay, leo nimekuja kuwafanyia kitu fulani najulikana kama couple loyalty test. Ushaisikia bro?
Ni shy.
Ushaisikia?
Kabisa.
Wewe ushaisikia mwanadada hiyo kitu kinajulikana kama couple loyalty test?
Nishisikia.
Ushaisikia?
Mm.
So like sasa umesema nyinyi ni ma couples na deni wafanyie nione kama mko loyal ama kuna mwingine anacheza mwingine chini ya maji. Unaonaje bro?
Iko tu sawa.
Uko tu sawa.
Eh.
Uko comfortable nao mwanadada?
Mi niko sawa nayo.
Uko sawa kabisa.
Kabisa.
Like bro, nikuulize simu mnatumia simu moja ama mna share ama kila simu kila mtu anatumia simu yake yani?
Kila msako na tenje yake.
Kila mtu anatumia simu yake.
Eh.
Like wewe unamruhusunga like atumie simu yako kidogo ama kuna vile unamrestrict bro?
Mostly hapendi kutumia simu yangu but mi hutumia yake.
Hapendi kutumia simu yake. Eh, aje bro.
Si unajua tu tena.
Lakini nikuulize mwanadada, simu yake unaitumianga?
Si sana.
Si sana. Na yako anatumianga?
Eh. Ai, almost kila siku tu.
Eh, bro ni aje yako unatumia every now and then. Lakini yako mazuna kuna hizo boundaries mbona bro?
Yangu unajua iko busy.
Ehe.
Yangu ya mamovie.
Eh, yako umejaza ma movie.
Eh, kabisa.
Like leo ningependa kurequest bro nione kama mnaweza uswap simu umpe yako na yako akupe yako.
Eh,
Tupitie huko ndani tuone kama mko loyal nyinyi wote, unaonaje?
anipe yake kwanza.
Akupe yake ya kwanza.
Eh,
Si hadi wewe unampea yake na yeye akupe yako.
yake kwanza.
Yake kwanza.
Eh,
Ama mwanadamu mpea simu yako. Bro, wajua kama tunafanya hii kitu tunafanya mutually. Hadi wewe unafaa kumpea yako in that tuanze kupitia zote. Au unaonaje bro?
ni trick lakini iko tu sawa.
Ni trick lakini iko tu sawa.
Iko tu sawa.
Ama kuna kitu ambayo unafanyanga chini ya maji na ubongi.
Pana, hakuna.
Eh. Kama kuna kitu bro maze, confess before tuanze hii shughuli maze.
Hakuna, hakuna.
Hakuna kitu unaweza confess.
Eh, nitampatia.
Utampatia.
Eh,
Okay, naomba umpe yako pia bro. Na umfungulie. Mpe yako kwanza pia bro. Okay, so like nadai tupitie kwa messages, WhatsApp, Instagram. Eh, mademu anapenda IG sana bro, si unajua?
angeanzia Mpesa, hizo zingine zitakuwa za mwisho.
Hadi tuangalie M-Pesa. Kwa nini kwani una doubt kuna mtu anamtumianga do nini?
Eh, kwanza. Hapana, iko tu sawa.
Eh, iko tu sawa.
Lakini kuna ma place call me kadhaa kadhaa hapo.
Eh.
Eh,
So like tuanze na ya mwanadada ama tuanze na yako?
yake kwanza.
Tuanze na ya mwanadada.
Ladies first, ladies first.
Unaona tuanze na ya nani?
Tuanze tu na yangu.
Tuanze tu na yako. Eh, ni kama unajiaminia mbaya.
Mm. Kabisa najiaminia.
Like au cheat kwa mapenzi.
Azi.
Haya bro, naomba tuanze na normal messages. Eh, hadi hujui pattern bro.
Eh, nimesahau.
Anajifanya anajua.
Anajifanya.
Eh.
Bro, mbona unajifanya kwa kamera bro? Like ngoja kwanza before tuangalie.
Ah,
Umesevaje boy wako kwa simu yako?
Mine.
Umemsave mine.
Mm.
Eh bro, mazo umeseviwa jini ngaina fiti mbaya.
hiyo ni kali, hiyo ni kali.
Okay, hebu tuangalie. Tuanze na messages. Naona kuna mtu fulani amesave hapa kama Dalmas. Dalmas nani mwanadada?
Huyo ni bro yangu.
Ni brother yako.
Mm.
Unamjua bro ama ni cool?
Namtambua, namtambua.
Eh, so haina haja tuangalie hiyo message. Mom, Princess, King. Umesave nani King?
Kuzo.
Kuzo. Bro, ni ukweli ama?
Eh, kuna kamoja kanaitwanga King, tunakaitanga King.
Kanaitwanga King.
Eh, kana kametesa ni kamodel hivi.
Like hiyo nyinyi mnapeana majina kubwa kubwa yani.
Eh, si ndio hivyo sasa.
Ehe, acha tuendelee. Eh, nina messages iko clean bro, si ndio?
Kabisa.
Hebu tuende Instagram nione inakuaje. Instagram, dai tuangalie, tupitie ma DM.
Songea hivi, mwekee hivi aone pia yeye. Naona ana stain sana, si ndio bro? Tuende hapo kwa madms. Mwanadada kwani upendi kutumia IG?
Ai, mi sikwangi msee wa social media sana.
Ama una chat alafu na delete mbio mbio.
Ai, zi, sikwangi msee wa social media sana.
Haipendi yani.
Sipendi.
Bro, tuangalie kwa call logs mazee. Naona hapo hivyo iko clean. Call logs.
Ko sawa.
Mine mazee umeseviwa na maemoji kadhaa hadi ya maji mazee.
Eh, manze.
Ya maji inamaanishaje bro?
Kabisa. Usijali dripping hot.
Mazee, ni ukweli.
Eh,
So jamaa anakuanga fiti vibaya sana.
Eh, iko sawa.
Hapo iko clean.
Iko clean.
Hebu tuingie Facebook msee, lazima tupitie Facebook.
Messenger kwanza.
Huyo amesema kuna vile hapendi social media mazee, lakini lazima tuangalie ingine tuone inakuaje, sio? Ingia kwa messages. Darlington. Mazee, si unalenga huyu jamaa vibaya sana. Yaani amekutumia message kadhaa na umemlenga tu.
si ndio?
Kwa nini sasa unalenga mtu? Si unafaa kurespond.
Ah ah. Sipendi.
Bro, unaona vile na critique watu bana.
Manze, manze.
Ah, hiyo iko fiti. Mazee, demu yako ni loyal bro.
Manze sana.
Demu yako ni loyal nakwambia. Like wewe ni mloyal vibaya sana.
Sana manze.
Eh.
So si bro, tuangalie yako mazee tuone inakoaje.
Eh, ni sawa, ni sawa.
Lakini anakuwa umetense tense bro.
Ah, hapana, niko poa, niko poa.
Like nikuulize, huyu jamaa anakaa kutense ndio?
Eh, ana tense sana.
Bro, mbona tense bro?
Azi, hapana, hapana.
Like
Mbona babe unanicheat?
Unajua, azi, hapana, siwezi kucheat.
ama unamcheat mazee. Confess before tuanze hii process mazee.
Siwezi mcheat, siwezi mcheat. Unaweza cheat mali safi kaa hii?
Inakuanga tricky lakini mazee.
Siwezi mcheat, siwezi mcheat. Haiwezi, haiwezi.
Ametense sana.
Sasa tuangalie simu yake.
Eh,
Mhm.
Tuanzie na wapi? Messages, Instagram ama WhatsApp? Tuanze na wapi?
Message, message.
Messages.
Mm.
Sasa tuangalie. Ngoja kwanza bro, umemsave ndani?
Shani.
Umemsave Shani bro.
Eh, lakini siko na maemoji hapo.
Demu yako. Ai bro. Ai ngoja, umemsave Shani.
Si ni ukweli, si ndio hiyo?
Wewe ulikuwa unajua amekusave jina gani?
Sijui hadi.
Huko unajua.
Mm.
Juu simu yako anakuanga amekurestrict vibaya sana.
Vibaya sana.
As in like vile umesikia amekusave Shani, una feel aje?
Anaambia niko tu sawa tu.
Lakini Shani na
Uko tu sawa.
Inauma.
maemoji, Shani na maemoji, eh.
Na my emoji.
Emoji maanishi kitu, emoji tu ni emoji.
Dripping hot.
Kuna kitu kaa hiyo.
Bro, lazima ungesema ongeza my emoji.
Si ndio?
Acha tuangalie hapa tu. Tuangalie hapo messages. Hebu finya hiyo ya kwanza yenye haijasomwa.
Mhm.
Victoria.
Victoria.
Victoria ni nani bro?
Mkuzo.
Kuzo.
Eh, ni dem.
Unajua Victoria?
Eh, namjua Victoria.
Tuendelee kuangalia.
Mhm.
Ona Victoria. Gentrix. Gentrix ni jina la mwanaume ama ni dem bro?
Au ni dem, workmate. Ah, yeye anafanyaga kwa sekta ya IT.
Unafanya kwa sekta ya IT.
Eh.
Unamjua?
Ah, hiyo simjui mimi.
Tusome messages ama tusisome?
Tusome, tusome.
Hello, good morning. Good morning too. Will you report today? No. Hiyo ni fiti. Ulikuwa umetense bro.
Azi, hapana, hapana.
Unaka ulikuwa umetense. Umeona jamaa vile?
Ah, niko sawa, niko sawa.
Unajua nimekucheki bro. Naenda kuangalia hivi naona unaangalia angalia kimpango bro. Like umetense nini bro?
Niko fine, niko fine. Acha angalia, acha angalia.
Uko fiti? My dear.
My dear.
Who is this bro?
My dear ni nani?
Ah, sijamsave, sijamsave.
Before tufungue messages.
Huyo alitoka kwa group huyo.
Haiwezi toka kwa group bana na ijisave my dear.
Wallahi, huyu angalia, sijamsave, sijai reply your text. Angalia ni ya tarehe ngapi?
Hebu click kwa text.
March. Sasa tuko mwezi wa ngapi?
Wazee.
Eh,
Ulikuwa umetense lakini kuna vile unaongea bana ka.
sijai reply your text.
Anajitetea.
Hebu tuendelee lakini umesave number my dear bro.
Ah, zi, hapana.
My dear kwanza ni nani?
Ah, cheki ni hivyo tu like simjui poa.
Haumjui poa, lakini uliamua tu kusave my dear.
Eh, hivyo tu.
Una mimi jamaa.
Hmm.
Unaweza save aje mtu my dear? Anyway, hatujapata kitu mbaya hapo.
Nice.
Tutoke kwa messages tuende WhatsApp. Tuende kwa WhatsApp. Hebu finya hapa kwa penye wamenafichanga chats. Bro, tuwekee pattern umeficha chats mbona bro? Babe, umesave nani babe bro? Hapo sema tu kweli bro.
Cheki, cheki, cheki nyi acheni
Ah bro,
Ah, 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 ah.
hizo bana.
ngoja bro.
Cheki kwani mna ai cheki, cheki
Leta, leta simu, leta simu.
Like ngoja kwanza bro nikwambie, like umesave nani babe bro?
Leta simu, leta simu.
ni namba yake ilikuwa imepoteaga.
Ah, ah, kuna hii sio namba yangu. Hebu angalia.
Ah, cheki bana, cheki
Hakuna, hiyo sio namba yangu.
Ngoja bro, acha usikue hivyo bro.
Hiyo sio namba yangu.
cheki msoko na nia gani wewe?
Cheki sivyo bro, like unajua ulikuwa umeficha hiyo conversation.
Lazima babe, hebu angalia kwanza hadi message yake.
Umesave mtu babe.
Acheki, acheni kusoma message
Hebu angalia, ngoja.
Bro, ngoja bro.
zangu.
Like bro, huyo ni nani? Sema tu ukweli bro.
Ah, huyu ni best yangu.
Ati beshte yako unamsave aje babe?
Eh, huyu ni Barbara, in short namwitanga Bebe.
Ati Babra, hakuna kitu kaa hiyo.
Ah, Babra bro inakujaje na jina babe?
Ah, ni
Eti
Hebu fanya hivi, umesema ni Babra, si ndio?
cheki bana. Ni initials tu.
ni Babra.
Eh.
Kama ni Babra haina shida.
Ni best yangu tu, ni best.
Acha tuangalie messages.
Acha tuangalie
Sawa.
Eh.
message tusome.
Hebu soma mwanadada wewe peke yako.
Acheki hizo zimetosha bana.
Ah, bro hapana.
Ah, tulia.
Lazima tusome bro. Lazima tusome. Soma soma hiyo.
Mimi hadi sina courage, hebu soma hiyo message tu, hebu soma tu uone.
Hello dear. You're so sweet in bed.
Hebu sikia.
Bro.
Hey, babe.
Cheki bana.
Bro ngoja ngoja bro.
Ah, we cheki bana.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Cheki nipeni simu yangu bana.
Like bro nikuulize. Ngoja kwanza bro.
Ni nini bana?
As in hiyo yenye umesema you are so sweet in bed. Hiyo inamaanishaje bro?
Ah, cheki hiyo ilikuwa autocorrect bana. Mimi sikuwa text.
Eti
Auto correct ya kitu gani exactly bro?
Simu ilijifinya ndio maana nimekapata. Wewe nipe simu yangu.
hakuna kitu kaa hiyo.
Ngoja bro nikuulize, like unajua sisi ni wanaume bro. Kama una cheat mazee unafaa kujibonga wewe mwenyewe.
Cheki. Ah, mimi si cheat manze, mimi sija cheat.
So tuendelee.
Babe, unasema mtu babe, unamwambia she's good, hakuna kitu kaa hiyo.
Ah, huyu ni Barbara, si hata unamjua, si nishai kuambia hiyo story.
Lakini bro unasemaje she's good in bed?
She's good in bed aje?
Ah, cheki ilikuwa cheki wase, anipe simu yangu.
Ilikuwaje bro? Jieleze.
Leta basi, wacha tumcall basi tu saa hii.
Hakuna mambo ya kucall.
Tunamaliza kusoma hizo messages kwanza bro.
Saa malizeni alafu muone nimemwambia nini hapo mwisho.
Endelea. You too baby, I loved it. Bro, alafu nasema ni best yako.
Ah, cheki basi.
Ngoja, ngoja. Ngoja, kuna picha fulani nimeona hapa bro. Ah, msee umetuma nude. Mwanaume anatuma nude bro.
Wewe kwenda huko.
Eh? Unaona huyu jamaa anakucheat walai. Eh?
Hadi sina courage, nimeshakuwa na nguvu.
Eh, hebu tuendelee kusoma. Walai amemtumia nude.
Sasa hiyo simu yangu.
Ngoja ngoja bro. Bro ngoja.
Simu yangu.
Ngoja bro. Ngoja ngoja kwanza nikuulize.
Eh, toka bana. Utaniambia nini wewe? Nimekuachia.
Huyu jamaa anakucheat walai. Si unacheki? Sasa itakuwaje?
Man. Me, I'm done with him actually.
Ai. Sasa utafanyaje hiyo story juu umerealize anakucheat na huku unajua labda.
Ai, naambia tu I'm done with him. Hakuna kitu ingine na tunaweza fanya mimi na yeye.
Like nikuulize.
Acha ende huyo Babra tu.
Amesema ni Barbara lakini hapo hivyo vile tumeona amemsave babe.
Ai. Hadi tuna mimi nilikuwa namtrust kabisa.
So like wewe ulikuwa unamtrust kabisa ama kuna vile ulikuwa na feel? Ulikuwa unamtrust.
Eh,
Like sasa amekudisappoint.
baya sana.
Sasa what is the next move? Utafanya nini next?
Hakuna.
Hakuna. So utaamua kukaa tu single ama utaamua kufanyaje?
Kabisa ndakuwa tu single sasa.
Ama wewe kuanga unampea hizo makonjo go right ndio maana akaamua kukucheza.
Hakuna, nilikuwa nampea kila kitu.
Eh, hii inakaa weird. Sasa utafanyaje? Utaendelea na safari wewe peke yako ama utamfuata?
Naendelea tuna safari peke yangu.
Lakini
I'm done with him.
siuende mfanya reconciliation mazee. Unajua kukosana kwa mbaya.
Hakuna kitu kaa hiyo, hakuna kitu kaa hiyo, hakuna kitu kaa hiyo.
Eh, ama wewe pia uko na backup. Juu unaona vile kuna vile unaongea kama huja tense.
Si, mimi sina backup. Mimi sina backup. Hakuna kitu kaa naweza aje sema anaambia Barbara she's good in bed au comes. Hakuna kitu simpeangi.
Na like huyu jamaa vile ametoka hapa ni kama alikuwa na a lot of faults. Like hakuwa anataka tuangalie simu yake.
Tuangalie, unaona. Mimi ni vitu mingi ameenda hapo ndani.
Lakini si ni wako bado mnapendana. Wewe enda tu muongee na yeye mreconcile uone kama mnaweza pendana.
Ai, mimi sioni.
Eh?
Mimi sioni kabisa.
Uone mkipendana tena. Eh, anyway mazee. Sijui nisemaje, amekudisappoint.
Vibaya sana.
Ulikuwa na mtrust yako yote ama kuna vile?
Ile yangu yote. Hadi wazazi wanamjua.
Ah, wanamjua.
Wanamjua.
Sasa itakuwaje hiyo story kama walikuwa wanamjua?
Eh, mimi hadi sijui.
Nani aliintroduce mwingine? Ni wewe ama ni yeye aliintroduce mwingine?
Ni mimi.
Ni wewe. Alafu
Amendisappoint tu.
lakini wewe ni mali safi. Unajua unaweza toka hapa alafu upate mwingine.
Ai, hadi kama. Eh, ni sad.
Ama wewe si yule msi wa kumove on.
Si ndio siwezi move on hivyo haraka.
Si sasa ndo maana nakwambia kama huwezi move on, you just go mfanye reconciliation mpendane tena.
Ai, me I'm done, I'm done, I'm done. Acha endelee kumove on na huyo Babra wake, huyo mwenye anasema Babra be, huyo mwenye anamuita.
Unajua there is always time for reconciliation. Hebu mcall tuone kama anaweza pick call.
Ai, hapana.
Hebu mcall tuone kama anaweza pick call. Tuone kama anakata.
Yes. Api
Hebu mcall tena. Tuone kama anaweza kuja hapa tumwambie. Unajua si mimi sikuwa nataka mkosane wallahi, si unaelewa?
anakata.
Anakata. So like hataki hiyo story yako.
Hataki hiyo story.
Hey, mimi sijui hata utafanyaje hii story wallahi.
Me I'm done actually with him.
Hmm?
I'm done kabisa.
You're done. Sasa mlikuwa mnaenda wapi saizi?
Tulikuwa tunaenda tao.
Mlikuwa mnaenda tao.
Eh.
Alafu sasa amekufelisha.
Ona sasa shaenda, mimi naenda kwa nyumba tu peke yangu sasa.
Like nikuulize ulikuwa na fare ama yeye ndo alikuwa kupea fare?
Nilikuwa nayo.
Ulikuwa nayo? Oh. So like it's like hii test yetu ya couple loyalty test imefail, sio?
Si ndio?
Like jamaa wako si mloyal.
Si mloyo.
Sasa itabidi umejipanga, si ndio?
Kabisa.
Lakini thanks for your time and sorry for the disappointments from your man.
Sawa.
Sasa tutapatana, sio?
Sawa.
Sawa.